Yes my good people, mambo vipi? Bana, leo tuko na mpira wa kikapu hapa, tunaizungumzia basketball. Bana, timu ya Dar City, moja kati ya timu pendwa sana kwa hivi sasa Tanzania, na ni timu ambayo imeshtua hisia za watu wengi, imeshtua mashabiki wengi kuishabikia mpira wa kikapu ambao walikuwa kabisa wanayo mawazo, basi kwa hivi sasa wamekuwa na mawazo ni kulingana na jinsi ambavyo inafanya vizuri na uwekezaji uliofanywa kwenye timu ya Dar City. Dar City kwa hivi sasa iko nchini Afrika Kusini ikishiriki ligi ya mpira wa kikapu Afrika na inafanya vizuri kweli kweli. Baadhi ya mechi ambazo tayari imeshacheza, ilicheza na Nairobi bana, imewapiga goli nyingi sana, imewapiga goli nyingi sana na wameshinda kwa goli 90 kwa 85. Johannesburg Giants ambao imewapiga goli 100-70. So uone ni ubora mzuri kabisa wa timu ya Dar City ambayo imeuonyesha na kuibua hisia za watu wengi sana kutoka nchini Tanzania kuifuatilia basketball, na wengi sana wamevutiwa na michezo ambayo inaendelea huko nchini Afrika Kusini na sapoti ambayo inatoka kwenye serikali na watu maarufu na wafanyabiashara ambao sana. Kitu ambacho nimependa ni kuona watu walioambatana na Dar City Afrika Kusini. Hapa namzungumzia Harmonize, noma sana. Charlotte brother amehusika kwenye mechi nyingi sana kuisapoti Dar City. Naona Baba Levo the influencer, mheshimiwa kabisa, ametoka ameenda kuisapoti Dar City. Namuona Babu Tale mheshimiwa, namuona Sallam SK, namuona Elmando my brother, na amefanya interview nzuri sana Elmando kupitia SNS na Skywalker. Nimependa namna ambavyo ameizungumzia Dar City, namna ambavyo ametoa analysis yake aliyoiona kwenye michezo ambayo ameshuhudia ya Dar City, na ametoa ni namna gani upinzani ulivyo wa wenzetu, ni namna gani wenzetu wametuzidi wapi. Shout out sana my brother Elmando, umetisha sana sana sana. Nimemwona Ahmed Ali pia Kajala Lamata, wote wamehusika na wengine wengi wafanyabiashara na wawekezaji kibao wamehusika kwenda kuitazama Dar City Afrika Kusini. E bana, ni kujitoa kwa hali ya juu sana ili kuonyesha kwamba Tanzania pia hatuna michezo michache, tuna michezo mingi ambayo tunaweza na tuna perform vizuri. Unajua basketball ni mchezo ambao kwa Tanzania ulikuwa chini sana, ulikuwa chini sana. Michezo ambayo ilikuwa juu ni mpira wa miguu na ngumi, ndio michezo ambayo Tanzania inatambulika nje, inaenda inafanya mashindano mbalimbali huko nje. Mpira wa kikapu tulikuwa nyuma sana, ila kwa hivi sasa kupitia Dar City tunaenda kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu ni timu ambayo kila aliyeshuhudia mchezo anaisema ni timu ambayo inatuwakilisha vizuri Tanzania. Kitu kingine nimependa kwa Dar City ni namna ambavyo wamewekeza sana, wamewekeza sana. Ukiangalia wanahitaji nguvu, mashabiki, wanahitaji watu ambao wakuzidi kuisupport ili twende mbele zaidi, na kama unavyojua mpira wa basketball ni mpira fulani hivi noma sana. Ukiangalia NBA huko Marekani ni mchezo ambao watu wote wanatazama, wote, ni mchezo ambao hauna upinzani, ni mchezo ambao it's a classic. Ni mchezo ambao ni bora, ni mchezo ambao ni mzuri, rais anaenda anaangalia, wana muziki nini. Kiukweli tuisapoti Dar City. Basketball kwa Tanzania inaenda kuwa juu sasa kwa kupitia Dar City, kwa namna ambavyo wanafanya vizuri kimataifa, kwa namna ambavyo sasa hivi wanatubeba vizuri, wanaiwakilisha vizuri bendera ya Tanzania bana, noma noma sana. Kama hujaifuatilia Dar City, nenda sasa hivi fuatilie Dar City kupitia kurasa zake zote za social media na pia kupitia wale wote ambao wanaiwakilisha Tanzania kwenda kuisapoti Dar City huko. E bana, tuisapoti team. Mimi nilikuwa sio mshabiki sana wa mpira wa kikapu, ila hivi sasa mimi nimekuwa mshabiki wa mpira wa kikapu na naifuatilia sana Dar City kwa hivi sasa, naona namna gani ambavyo wanacheza. Oya, appreciate sana. Nilikuwa leo na Dar City kiukweli, I'm proud, I'm proud na mimi nitakuwa balozi mzuri sana wa Dar City. Noma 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 sana, wanafanya vizuri sana kwa hivi sasa kimataifa. Tanzania iko mabegani mwa Dar City, salama kabisa. Hii ni GX Media, tuko hapa kwa ajili ya entertainment. Make sure unakuwa wa kwanza na make sure unaifollow social media zetu zote GX Media Tanzania.